La wazi na kila mmoja wetu ni shahidi. Pale ambapo mtu anaweza akawa ana majibu tofauti, lakini katika kila vituo kanuni zimetoa ridhaa ya uwekaji wa mawakala. Kila kituo kina mawakala, na zoezi hili la ushirikishwaji wa uwekaji wa mawakala limemshirikisha kila mmoja. Vyama vyote 19 tumekaa, tumefanya vikao mara kwa mara kuhakikisha kwamba yale maeneo ambapo wanaona hapa kuna mapungufu tumekuwa tukirekebisha baada ya vikao vya maridhiano vya ndani, vyama vyote 19 pamoja na TAMISEMI. Kwa hiyo niseme tu kwamba mchakato umekuwa wa wazi na uhuru, kwa sababu kila kituo ambacho pengine mtu anaweza kukilalamikia kina mawakala wa vyama vyote. Sasa jukumu la nani aweke wakala wapi ili si la kwetu, isipokuwa ni jukumu la vyama vya siasa ambapo kanuni zimewaridhia kuweka mawakala katika kila eneo. Sasa kama kuna sehemu kuna changamoto zimeibuka, mawakala wa eneo husika wanaweza wakatuambia kutokana na namba ambazo umesema wewe. Lakini mchakato bahati mzuri wa uandikishaji umekuwa ni wa wazi, na mara nyingi tumekuwa tukitoa takwimu. Tulitoa takwimu wakati tunaanza, lakini tumetoa takwimu hivi karibuni, na hata jana nilitoa takwimu ya hali ya uandikishaji nchi nzima, na zoezi limekwenda vizuri na Watanzania wamejitokeza kwa wingi, na huu ndio ushahidi, kwa sababu namba hazidanganyi, zimejionyesha wazi kazi kubwa ambayo imefanyika, na lazima tuwakiri na tuwapongeze sana viongozi wa mikoa, tuwapongeze wakuu wa wilaya, tuwapongeze vyombo vya habari, mmefanya kazi kubwa sana ya kutoa elimu, na hii ni mara ya kwanza kwa TAMISEMI kutoa elimu ambayo imemfikia kila Mtanzania. Tumewaona wasanii, tumewaona viongozi wa dini, tumewaona viongozi wa kisiasa, tumewaona Watanzania wa kawaida wakijitokeza kutoa elimu. Utolewaji wa elimu kwa mara hii TAMISEMI ilijipanga vizuri sana, kwa sababu uchaguzi ni hatua kama ambavyo nimetangulia kusema, na sisi tulijipanga kuanzia mwaka jana mwezi wa 10, nini tufanye ili kila Mtanzania apate elimu ya kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo takwimu na namba ambazo tumezitoa ni lazima nikiri kwamba kwa mara ya kwanza kabisa TAMISEMI imefanya vizuri utolewaji wa elimu ili Watanzania waweze kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha. Swali la kwanza ambalo umeuliza nilikwisha litolea majibu nikiwa Mwanza kuhusu jambo hili. Mchakato wa uandikishaji ni sheria, uchaguzi ni katiba. Ukisoma ibara ya 145, 146 imezungumza kwa mapana uanzishwaji wa ofisi ya TAMISEMI na namna ambavyo uchaguzi huu unawahusu wakazi wa chini kabisa kule katika maeneo yao, wakazi. Na ndio maana daftari hili tunaliita daftari la makazi, ili wale wanaoishi katika eneo fulani wanakubaliana wenyewe kwenda kumchagua kiongozi wanayemtaka katika maeneo yao. Unaweza kujionea hali halisi. Kanuni zetu zimeweka wazi kabisa nani anapaswa kujiandikisha katika maeneo yetu. Unaposema wanafunzi wasiruhusiwe, lakini wapo wanafunzi wenye umri wa miaka zaidi ya 18 tunao katika maeneo yetu. Lakini unaweza kwenda mikoa mingine ukakuta wapo vijana wako hawa pengine shule ya msingi, lakini wana miaka mikubwa kuliko ule umri wao ambao umri wao wa miaka ile ambao wangepaswa kuwa nayo. Yako hayo kwenye baadhi ya maeneo mengine mnaweza mkashuhudia. Lakini pia ukipita kwenye shule zetu za sekondari wapo vijana wenye miaka 18 na kuendelea ambao pia wana haki ya kuandikishwa katika daftari hili la makazi. Na hili lilitolewa ufafanuzi. Kama kuna yoyote ana ushahidi au ana vielelezo ambavyo vinaonyesha kwamba hapa kuna changamoto ilijitokeza, TAMISEMI tulikuwa wazi na tulikuwa huru kabisa, na tukawataka wale ambao pengine wanaona kuna changamoto watufikie, lakini hatujapokea changamoto zozote mpaka sasa hivi. Ina maana kama tungeona changamoto tungechukua hatua za kinidhamu, na hili nilikwisha lisema na nikaliweka wazi kabisa. Uchaguzi huu tunataka kila Mtanzania mwenye haki ajitokeze. Uchaguzi huu tunamtaka yule ambaye kanuni zimemridhia miaka 18 na kuendelea tu ndio kuandikishwa kwa ajili ya uchaguzi huu ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Wasaidizi wetu hawa tunawaita wasaidizi, wasimamizi, wasaidizi na wasimamizi wa uchaguzi walikuwa tayari kupokea malalamiko yoyote katika maeneo yetu pale ambapo tunaona tuna changamoto, lakini hatujapokea changamoto yoyote ambayo imeonyesha kwamba kuna vijana walisajiliwa chini ya miaka 18. Hiyo mimi sijaipokea. Tunasikia kwenye mitandao ya kijamii na pengine.